Tumewatangazia Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaendelea na mchakato katika ujenzi wa vituo vyetu 7 vya afya ndani ya mkoa wa Mwanza. Na alhamdulillah mwaka huu 2025 tunakwenda kufanya tukio la tatu linaloitwa Badri. Tarehe mwezi 17 Ramadhani ndio siku masahaba walisimama pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuipigania dini hii, na kupitia tukio hilo la Badri Uislamu umebakia na unaendelea kuenea dunia nzima. Tumeona sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tuwe na tukio kama hili kila mwaka, na niseme hapa tukio hili ni endelevu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu liwe la kuendelea maisha yetu yote, kwamba kila ifikapo mwezi 17 Ramadhani tunafanya changizo kuu la kuchangia ujenzi wa vituo vya afya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hili ni changizo la tatu, ni Badri Day ya tatu, na kwa hakika mwaka huu hamasa ni kubwa. Wito wangu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza ni kuwaomba tuhudhurie kesho, tujitokeze kwa wingi. Kama mnavyoona maandalizi yamekamilika. Tuliahidi uwepo wa mnyama ngamia, yupo uwanjani hapa. Watu mbalimbali wanakuja kufanya dua kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kafara hiyo, kwa lengo la kumwomba Mwenyezi Mungu kheri na baraka katika mji wetu wa Mwanza, mkoa wetu wa Mwanza, nchi yetu ya Tanzania. Lakini tunamuombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ambarikie na amhifadhi, Mungu amlinde, amkinge na kila balaa na shari, na Watanzania tuendelee kunufaika na uwepo wake, na sisi kama wananchi Mungu aendelee kutupa nyoyo za kumtii kiongozi wetu. Lakini tunamwombea Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Lakini watakaokuja hapa kila mmoja atajiombea kwa nafasi yake, kwa shida zake na haja zake. Kwa ujumla, kesho ni siku ya changizo kuu ambayo itakuwa tarehe 18. Nitoe wito kwa wilaya zetu zote 7 katika mkoa wa Mwanza: Nyamagana, Ilemela, Ukerewe, Misungwi, Magu, Sengerema, Kwimba, tujitokeze, asibaki mtu, na kila mtu aje na mchango wake. Tunapokea pesa, tunapokea vitu kama nondo, cement, changa, tofali. Lakini unawezekana ukawa huna pesa, una kuku wako njoo naye, una mpunga njoo nao, una chochote njoo nacho, kitauzwa, kitathaminiwa, kitaingia kazini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tayari ilikuwa hadithi, sasa ni kweli. Kituo, jengo la wagonjwa wa nje la Ilemela limekwenda kukamilika. Ujenzi wa ghorofa 3 kule Kishiri, kazi zinaendelea. Misungwi msingi umekamilika. Sengerema kugawa partition ya eneo lililokuwa shule sasa tunaligeuza kuwa hospitali, utaratibu unaendelea. Ununuaji wa kiwanja Kwimba umekamilika. Magu taratibu zinaendelea. Ukerewe taratibu zinaendelea. Yote kwa yote, nitumie nafasi hii kualika leo tarehe 17 ya mwezi wa tatu, kwa maana mwezi 16 Ramadhani, baada ya salati al-Isha saa 3 kamili hapa katika viwanja vya Furahisha tutakuwa na uzinduzi wa Badri Day ambao utakuwa live kwenye mitandao yetu, utafanyika hapa Furahisha. Lakini kesho mwezi 17 ndio tunaamkia viwanja vya Badri. Kiwanja cha Furahisha kwa siku moja ya kesho tutakiita kiwanja cha Badri, kiwanja ambacho walisimama wanaume Waislamu 313 kuipigania dini. Tunataka na wewe kesho uwe miongoni mwa hao 313 kwa chochote ulicho nacho. Tunakukaribisha, karibu sana. BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima kwa maendeleo yetu. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.